Pendwa katika Kristo, ushoga na usagaji, mapenzi ya jinsia moja hayakubaliki mbele za Mungu na mbele za jamii. Hata siku moja mtu asikudanganye kwamba mapenzi ya jinsia moja ndio habari ya mjini. Hicho kitu ni laana na ni dhambi. Simama kupinga ushoga, simama kupinga mapenzi ya jinsia moja, na usiyapinge kimwili. Hivi vitu ni vya kiroho zaidi, yapinge kimaombi, kwa sababu yameanzia rohoni. Ungana nasi kwenye madhabahu ya Jerusalem Family TV kwenye magrupu yetu yote ya WhatsApp kuanzia Ijumaa, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ya mwezi huu wa tatu ya tarehe 17 na kuendelea, tutakuwa na maombi maalum ya kuendelea kupinga hichi kitu na kuendelea kuomba toba mbele za Mungu ili asimame kukiondoa kwenye nchi zetu. Mahala popote ulipo unaweza ukaungana nasi kwa njia ya WhatsApp. Kama unataka kuungana nasi kwa njia ya WhatsApp, weka namba zako hapo za WhatsApp, tutakuadi kwenye magrupu yetu ya huduma ili tusimame kuendelea kuomba pamoja na kuutokomeza ushoga na usagaji kwenye nchi zetu. Katika jina la Yesu hautasimama, bali mapenzi ya Mungu ndiyo yatakayosimama, ambao ni mtu mume na mke watakuwa mwili mmoja, na si mume na mume wala mke na mke, ni mume na mke, ndivyo Biblia ilivyosema.